La Afya Duniani. Humu nchini saratani ni miongoni mwa maradhi yanayosababisha idadi ya juu zaidi ya vifo. Na kama mwanahabari wetu Purity Museo anavyoarifu, gharama ya juu ya matibabu ya saratani ndio kikwazo zaidi katika vita dhidi ya maradhi haya ya saratani.
Ni wimbo wa matumaini wanapoendelea na matibabu yao. Ni wagonjwa wa saratani mbalimbali pamoja na wahudumu wao. Huwa wanakutana hapa mara kwa mara kutiana moyo.
When a patient is seen by the doctor, they are told, go eat well, we meet on a certain day. So that patient gets out of that office. They need someone to talk to, to tell them what the doctor has said.
Ujuzi wanaopata unawasaidia kusahau kwa muda mfupi tu uchungu wanaohisi kutokana na maradhi hayo. Mike Njeru ni mgonjwa wa saratani ya shingo. Alitambuliwa kuwa na ugonjwa huo mnamo mwaka 2021.
Nilikuwa na kauvimbe kidogo na pura hapa kwa neck. Sasa nikaanza kuanza kwenda kwa hospitali, napewa dawa, nikaambiwa nikagrowth kataisha. 2020 ikaenda hivyo, naenda kwa hospitali tofauti tofauti, naenda napewa dawa, nikaambiwa kataisha. Hiyo 2020, 2021 ndio nilianza kukunja, nikazindiwa, uvimbe ikakuwa kubwa, ikaendelea kufura kabisa, nikaanza usungu, nikaanza kuenda huko General Hemp Hospital.
Huu ndio uliokuwa mwanzo wa safari yake ndefu na yenye maumivu na maumbufu.
Mwezi wa tatu 2022 nikarudi Kenyatta, nikafanyiwa planning, kaambiwa nitafanyiwa radiotherapy 33 na moja ni 36,000.
Ugonjwa huu haujaathiri tu afya yake, bali pia umemnyima nafasi ya kujumuika na familia yake.
Niko na watoto watatu, mmoja alimaliza shule 2020, huyu mwingine ako form 3. Saa hii mpaka saa hii alipungua shule juzi Monday, Tuesday, kesho yake akapunguzwa, na mwingine anaingia juniors, huyu junior secondary grade 7. Saa hii hata yeye ako nyumbani, sijapata pesa ya kumlipia kwa sababu niko na miaka miwili bila kumlipia chochote, kwa sababu hiyo nilikuwa naendelea na matibabu, sijamlipia hata chochote.
Mnamo mwaka 2021, Teresia Wanjiru aligundua kuwa hedhi zake zilikuwa si za kawaida. Alitokwa na damu nyingi, lakini hakutilia maanani.
Kwa mwezi ningeipata mara tatu. Iliendelea hivyo kutoka 2021 Januari. So nikadhania pengine ni kazi, nafanya kazi ngumu. Nikaenda nikipunguza kazi, lakini haikubadilika. Mwishowe sasa nikaanza kubleed ile sasa, ile heavy bleeding sasa, ile kwa siku natumia padi 4, full 4. Nikaona sasa hii imezidi, ikabidi nirudi tena hospitali.
Wanjiru alikumbwa na ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi. Alishauriwa kutafuta matibabu zaidi katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Kenyatta.
Haikuwa rahisi kupata tini cancer juu kama hiyo mwezi 2021 mwezi wa 4 nilikuwa nimeuguza my sister, my elder sister, na tulikuwa tumemzika.
Wanjiru anasimulia jinsi ugonjwa wenyewe ulivyoathiri familia yake.
Nikaenda kemo 4. NHIF nililipia kemo zote na ikanilipia radiotherapy, lakini sasa blaki haingeweza, ilikuwa ishaisha. So ikabidi tufanye nini? Nifanye harambee. Juu sasa blaki moja ni 40K na Kenyatta hakuna, nataka na tatu.
Asante sana 2023.
Florence Musili anaishi siku moja baada ya nyingine. Mgonjwa huyu wa saratani ya matiti hawezi tena kugharamia matibabu yake.
Kwani mimi nilikuwa naona ni mchezo tu, sikuwa ninakubali. Nilikuwa nachukua ni ugonjwa kama ile maugonjwa zingine.
Mzee wangu akaona niko mgonjwa, akawa na pressure. Aliaga Septemba mwaka uliisha.
Asante Yesu kwa kuwa wewe.
Priscilla Wambua pia ni mgonjwa wa saratani ya matiti. Kufikia sasa hajamwona daktari wake kwa miezi miwili. Hana pesa za kugharamia matibabu yake.
Ng'ombe zangu zote nikauza zote zikaisha. Sasa hakuna. Kama kunawezekana tu ile naomba, kama kunawezekana kusaidiwa tu na pesa za matibabu.
What also now makes it even worse is that NHIF, much as it covers some of these costs within cancer treatment, they don't, for example, cover the diagnostics.
Kiwango cha kuishi kwa wagonjwa wa saratani ni cha juu mno katika nchi ambazo mfumo wake wa afya ni bora.
The government should look at making cancer treatment free for all, just like the way they've made HIV.
Maradhi ya saratani ni ya tatu miongoni mwa maradhi ambayo yanasababisha vifo vingi hapa nchini Kenya.
We would like to see a more inclusive oncology package from NHIF, a package that covers the whole cancer journey.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, saratani husababisha idadi kubwa ya vifo kote duniani. Purity Museo Nzuki, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio maanake mimi na wewe tunahimizwa kila siku twende tukapimwe mapema.